Hello, karibuni katika YouTube channel yangu. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, usisahau kusubscribe, yani shika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kengele yake. Usisahau kulike, usisahau kucomment kama hujaelewa chochote kile. Nitakusaidia na kukujibu kwa haraka sana. Leo nataka nielezee kuhusu kazi ya chumvi za mawe, maajabu ya chumvi za mawe. Chumvi ya mawe ina kazi gani? Wengi wanaelewa kwamba chumvi ya mawe hii kazi yake kuu maybe labda kupika, kulia maembe, kulia mabongo. Lakini chumvi hii ya mawe hapana, haina kazi hizo tu peke yake. Chumvi hii ya mawe ina kazi mbalimbali. Kwa mfano, watu wengi wanatumia chumvi ya mawe kwa ajili ya kupikia na ina ladha nzuri katika chakula. Pia hii chumvi ya mawe inatumika pia kumlipua mtu ambaye yuko mbali, ambaye hauko naye karibu, unaweza kumlipua, yani inamaanisha kumuita kokote aliko ili akupate. Pia hii chumvi ya mawe inafanya kazi hiyo. Unachotakiwa kufanya, unaichukua chumvi ya mawe kama hii, unachanganyia tu na dawa yoyote ile uliokuwa nayo, labda mlipo, dawa gani, unaenda unachoma. Ile kulipuka basi na kule nafsi yake inakuwa haijatulia. Chumvi hii ya mawe inasaidia pia kuua uadui, yani kuua uchawi. Mfano, mtu ambaye labda amekuja kwako alafu umehisi haujamuelewa, labda humuelewelewi, umehisi vitu vibaya, unaweza pale akiwa anapita au maeneo pale ambayo umekaa, unaweza ukamwaga chumvi ya mawe, inasaidia kuua uchawi wote ambao amekuja nao. Kwa anaweza asikufuate kabisa. Chumvi hii ya mawe pia inasaidia vitu vingine, mfano kusafisha nyota. Watu wengine wanaitumia hii chumvi kwa ajili ya kusafishia nyota zao. Napomaanisha kusafishia nyota, namaanisha unachukua chumvi hii kidogo tu uliokuwa nayo, unaweka kwenye ndoo yako ya maji. Ukishaweka kwenye ndoo yako ya maji, unaenda unaoga. Kama mtu amekupiga nuksi, kama mtu amekupiga mabalaa, basi yale mavitu yote yanaondoka, inakata mara moja. Umeona maajabu yake hayo? Lakini hii chumvi ya mawe haina kazi hiyo tu. Chumvi ya mawe hii unaweza ukaichukua, ukaitwanga na ikasaidia pia kusafisha uso. Wale wenye matatizo ya uso ambao wana chunusi, uso wenye mafungus, unaweza ukatumia chumvi ya mawe kwa ajili ya kukata vitu kama hivyo. Chumvi ya mawe ina kazi nyingi sana, ina kazi nyingi sana watu ambao wanaweza wakaitumia ili iweze kuwasaidia. Nyingi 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 mno. Tukianza kuzifafanua hapa hatutaweza kuzimaliza, lakini hii chumvi ya mawe inasaidia sana sana sana. Kwa hiyo jamani, unatakiwa ukae sana chumvi ya mawe nyumbani kwako, jaribu kuitumia hata kwa ajili ya kupikia, ili matatizo madogo madogo yanapotokea unaweza ukarekebisha kwa kutumia hii chumvi ya mawe. Jamani, kama mtu atakuwa hajaelewa kwenye video zangu, naomba usisahau kucomment chini, nikija naweza nikakusaidia na kukujibu chochote kile ambacho hujakielewa. Usisahau kusubscribe, like na comment kwenye video hii, na usisahau pia kuandika neno lolote zuri ambao umependa kwenye video zangu. Jamani, nawapenda sana na mnawaletea video mazuri sana, na kesho ninapokuja ninakuja na mmea unaitwa mnyaa. Mtajua maajabu yake na mtajua kazi zake. Hatujamaliza, huu ndo kwanza mwanzo. Kwaherini, tutaonana video inayokuja. Bye.